Kwamba familia moja katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi inadai haki baada ya nyumba yao yenye thamani ya shilingi milioni 80 kubomolewa na kundi la watu wanaodaiwa kutumiwa na mwekezaji mmoja. Mwanahabari wetu Safina Ochieng ana taarifa hiyo kwa kina.
Jumanne alasiri, nyumbani kwa Niraj Shah na mkewe Avani Shah katika eneo la Westlands jijini Nairobi ni kama mahame.
I used to call this a home until Friday morning. And today, I can't even call it a home. It's a shamble.
Familia hii inanionyesha magofu ya nyumba yao iliyobomolewa kwenye kipande cha ardhi cha ekari 1 ambacho sasa kinadaiwa kutwaliwa na mwekezaji wa kibinafsi.
It's questionable because my father had renewed this lease in 1998 and it's valid for 50 years. So it's going to expire in 2048. And they claim they bought the land in 2010. So we're questioning what from who? How? How did they do it? How did they transfer the land to themselves?
Kulingana na waathiriwa, mwekezaji huyo alibomoa nyumba yao kinyume na sheria.
The right procedure is for them to go to the police, get the assistance, and come with the police. There's a procedure to follow if you have to evict someone. Do you understand? And there's nothing. None of those procedures were followed.
This is our home, our life. Kenya is our country. But then how can we not be served justice in our own country?
Juhudi zetu za kuzungumza na maafisa wa idara ya upelelezi DCI waliofika hapa kufanya uchunguzi hazikufua dafu, ila familia hiyo sasa inatarajia kuwa uchunguzi huo utategua kitendawili kuhusu umiliki wa kipande hicho cha ardhi.
If I'm supposed to construct this house again, it will cost me more than 80 million, which I can't even do it. I don't have that much money. What do I do now? Where do I stay? I'm homeless.
Physically, financially, we're finished. We're finished. Our children are living away from us because we don't want them exposed to this. They're totally heartbroken. I don't even know how they're going to even get on with life.
Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.